Care of the environment.
Na askofu mkuu wa kanisa la Christ Assembly jijini Nairobi, Francis Njoroge, ameomba viongozi kutoka pande zote mbili za Kenya Kwanza na Azimio kutoyakejeli mazungumzo ya maridhiano yanayoendelea na badala yake kuipa nafasi kamati inayoendeleza mazungumzo hayo yanayotarajiwa kuleta faida kwa Wakenya. Askofu Njoroge pia ameunga mkono hatua ya serikali kuyachunguza makanisa, akisema hilo litasaidia kuondoa walaghai makanisani.
This extremism of some churches going to deviate and deviating to extremism of some teachings that are not in the line with the Bible. It's good to have a check on and balance, because there are some people who can do their own things, and therefore it's good for the government to have their eyes on the church and check on what they are doing so that we can have sanity and order in the work of the kingdom and ministry. And even the bipartisan talks that are happening, it is good that we be calm and be patient, and we pray that there shall be a mutual agreement so that our country can move forward. Our prayers are with our nation, Kenya.
Vilevile, baadhi ya viongozi kutoka